Ndugu na jamaa watalia, lakini hata hivyo sintawasikia.
Hakika siku nikilala mauti hakuna awezaye kuniamsha. Watanzania wakiwa wameazimisha mwaka mmoja tangu wampoteze rais wao hayati Dr. John Pombe Magufuli, nalo jeshi la magereza litamkumbuka kwa mambo mengi ikiwemo uzinduzi wa makao makuu ya jeshi mnamo Februari tarehe 4 mwaka 2021 na kuendelea kutetea ardhi ya jeshi isiporwe na wajanja.
Wapo pia viongozi wa magereza ambayo walitumia nafasi zao vibaya. Ninaambiwa hata hili eneo ambalo limejengwa pale mtu binafsi, naambiwa lilikuwa la magereza. Nasema uongo watu wa magereza? Limeendaendaje kule kwa mtu binafsi? Na huyu aliyefanya hivyo yupo, na inawezekana hata hapa yupo. Hilo likauzwa, nasikia eneo lingine la magereza likapewa TANROADS. Ni taasisi ya serikali. Je, palikuwa na makubaliano ya wizara na wizara? Kwa hiyo unaona harufu ya rushwa bado ipo. Na wewe wanaofanya hayo mambo una mamlaka hata kumweka lock up tu, hata kumpiga extra drill atoke makamasi, nalo limekushinda. Ninayasema haya mambo ya kijeshi tuyapeleke kijeshi. Mambo ya kijeshi tukiyapeleka kiraia hatutafanikiwa. Ni lazima sisi wenyewe ndani ya majeshi yetu tujikosoe. Kwa sababu inasikitisha, unaenda makao makuu ya jeshi la magereza, unapita kwanza kwa raia, na aliyefanya hiyo kazi ni askari magereza. Hata hatua hazijachukuliwa. Hata kuleta mimi jina lake na angalau nimfukuze au nimstaafishe, hamjaleta. Kwa hiyo ndio maana Kamishna Jenerali wa magereza bado una kazi kubwa kwenye magereza. Lazima tujisahihishe. Mumeanza vizuri, lakini viporo viporo bado vimo. Mnajichelewesha kunufaika na matunda mazuri ya kazi zenu, na hawa ni wachache mno. Kwa sababu makao makuu inapendeza, inafurahisha. Hata mimi nafika hapa najidai kweli nina jeshi la magereza, lakini napita hapa nauliza kule, anasema pale alipewa mtu, tena sio raia. Kwa hiyo activities zote mtakazokuwa mnazifanya hapa, yeye atakuwa anazirekodi. Mtu akirushwa kichura anakwenda na ripoti. Maana yake katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakosa siri kwa sababu ya tamaa za watu wachache. Mimi nilikuwa Makutopora JKT, nimekaa pale almost mwaka mzima. Nafahamu mno. Nafahamu gereza la Msalato, nafahamu hii eneo lote, ninafahamu Veyula, kwa sababu tulikuwa tuna jongo kutoka Makutopora mpaka Dodoma mjini kwa mguu. Ukikutana askari unajitahidi asikujue, lakini atakujua kwa denge. Na akifanya tu he, utasema moja. Hata ukiwa kwenye basi, wakati huo mabasi ya Kaudo. Magereza oye!
Hata hivyo, pamoja na kuwa baba yetu John Pombe Magufuli kutangulia mbele ya haki, bado mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anapotimiza mwaka mmoja tangu atawazwe kuwa rais, ameendelea kuwa nguzo imara kwa Watanzania. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.